Nyuma mwiko wamesajili wachezaji wabovu kibao. Ushasikia wanawakandia wachezaji wao? Nyuma mwiko leo basi lao bovu, ushasikia wanalikandia? Katika vilabu vilivyoweka historia ya nchi ya Tanzania kuleta basi zuri, wa kwanza Azam, wa pili Simba, mwingine akifuata na kwa watatu. Au uongo? Kuna klabu gani iliyokuwa na lile basi zaidi ya Azam na Simba? Kwa nini wewe mwana Simba usivimbe? Nikuulize wewe, baada ya Azam kuwa na ile Iliza, wa pili sio Simba?
Wanasema ni fake sasa, watu wanataka kujua Iliza ni mpya ipi?
Waziri, hayo maneno ya mkosaji. Watu walisema Chama Garasa mzee. Leo katika mchezaji aliyeweka rekodi ya kuchukua tunzo 5 mfululizo, mzee Mwamba wa Lusaka. Vijana hawapo kwenye hii dunia, kwenye huu mpira. Walisema wao Mwamba wa Lusaka kwetu akija afanye kitu mzee. Kachukua tunzo 5 za mchezaji bora wa mechi mfululizo. Haijawahi kutokea, ndio kwanza yeye akichukua mwingine kwa mipango, ina maana huyo wa pili huyo. Yeye ndo wa kwanza. Uongo? Kwa nini watu walikuwa wanamkandia? Basi hata basi hivyo hivyo. Jezi yetu hakuikandia. Hakuiedit Ally Kamwe jezi yetu mbovu. Jezi iliyofanya mauzo. Jezi iliyofanya mauzo tena jezi hiyo kwenye ligi ya Tanzania na CECAFA yote ni ya Simba Sports Club.
Kwa hiyo Ally Kamwe anaonea wivu na basi lile.
Ally Kamwe ana jipya. Umeelewa eh? Kwa sababu kashawaongopea wale wananchi. Sasa hivi anatoka kule anahamia huku. Mimi nishaambia wananchi, mfuateni Ali, kamuulizeni. Yusuf Kagoma ulikata mkataba na ulikata kiuno na mkataba wa Yusuf Kagoma. Kagoma mbona yuko Simba na Simba point hawajanyang'anywa? Ukichukua rekodi za Yusuf Kagoma mkataba wake, Ali alisema tukimchezesha tunanyang'anywa pointi. Ali alisema Elie Mpanzu kama asipochezea timu yao na asipoenda kwenye timu yao, yeye aitwe Eliza. So Eliza, Elizabeth Madika, nini Mwedikaya Shela mwana aitwe yeye. Je, yule Elie Mpanzu leo sio mchezaji wa Simba? Ally Kamwe aliwaambia pale siku ile juzi, Hersi ameenda na Ghalib Saidi pale katika uwanja kwa sababu uchaguzi bado miezi miwili uchaguzi wa kwao. Kwa ubora waliokuwa nao, au mashabiki waliopewa supu ya bure. Waliambiwa baada ya miaka 4 ya Hersi ya mwanzo akitawala katika uongozi wake miaka 4 atakamilisha miundombinu ya jengo zuri na atajenga uwanja. Miaka 4 imeisha, imebaki miezi miwili ndio uchaguzi mwingine. Juzi kaenda tena Jangwani pale, anawaambia kesho uwanja. Hersi kwa kauli yake ya mdomo, baada ya ule ya yale makaratasi, kiwanja cha Real Madrid cha kwenye makaratasi kuonyeshwa, baada ya kuonyeshwa akasema kesho ujenzi unaanza. Nyewe waandishi hizo clip hamna. Sasa wanachama wa Yanga wasiokula supu wanajitambua kwamba yule kaongea uongo. Waliokula supu ndo hawa sasa wanaoleta ubishi. Sawa eh? Lakini Ali kawaongopea mambo mengi, na ukinywa supu ya Yanga basi wewe unakuwa kama mwehu. Kama yule mwanamke umemtongoza kakukataa ukaenda kwa mganga, basi kila saa anakufuata. Anatoa ile supu vitu vilivyowekwa. Yaani hata wakienda kuambiwa uongo wao sawa, kwa sababu ya supu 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 supu.
SHABANI Mpira Pesa, tumalize na hili. Engineer Hersi Said amesikika leo moja ya chombo cha redio akisema ligi ya msimu uliopita ilikuwa ni ligi ngumu sana, lakini ligi ya msimu huu ni ligi nyepesi sana. Kwanza mtazamo wako unakubaliana nao?
Anataka kulegeza ili, yani anataka kulegeza ionekane watu kama vile wameona ligi hii nyepesi, ili mradi yeye achukue kiurahisi. Si mechi 5 back to back babangu. Mechi zake si tunagonga nazo na zetu tunagonga nazo mpaka ligi inaisha. Hawezi kutuongopea kama alowapa supu, aongopea alowapa supu sio sisi. Ligi haina bingwa hii. Bingwa yuko mtetezi, ila ligi hii bado bingwa hajajulikana. Ligi hii bado bingwa hajajulikana. Si tutaenda naye mwanzo mwisho mpaka ajue. Umeona? Hersi analegeza watu ili mradi watu walegee waone ligi rahisi. Ligi hii ngumu kuliko anavyofikiria yeye. Na sisi labda tumwambie mechi zake tunakwenda nazo jiwe kwa jiwe, mechi zetu tunaenda nazo jiwe kwa jiwe. Mpaka ligi inaisha ndo tutamjua bingwa. Akichukua yeye baridi barafu, tukichukua sisi baridi barafu, akichukua Azam baridi barafu. Yaani hiyo sisi tunakwenda naye. Maneno ya mdomoni sisi sio wale ndugu zake anayeongopea kwamba kesho anajenga uwanja watu wanacheka cheka kama chizi kaona jalala bovu. Sisi tunataka ligi ichezwe tuone kwenye pichi. Tuna mechi tarehe 14 na ndugu zao Pamba. Sisi tuna shughuli na mechi zetu na wao mechi zao.
Wakishinda basi waseme alhamdulillah.
Walishinda?
Waseme alhamdulillah, ila si hatumwachi mtu salama. Asilegeze, walegeze alowapa supu ya bure.
Wao mnacheza mechi zao.
Yao mbuzi waliokufa.
Mnacheza mechi zao.
Waziri, mbio hii lazima utumie tekniki ili ufanyikiwe. Tekniki zinatakiwa Simba tutatumia kwa niaba yetu. Na wao watumie zao, mwisho wa siku tumuone bingwa nani. Lakini yeye asikae tu Simba bingwa. Ameambiwa atafute vilabu hapa. Mpaka sasa hivi ana vilabu vinne. Ana Pan Africa, ana wenyewe Yanga, ana vilabu gani? Mpaka leo hiyo ya urais wake haijakamilika sababu vilabu havitaki. Kwa sababu wanamuona Mark Marsh. Leo mpaka vilabu vilivyotakiwa idadi vimetimia. Cheo ile maana kimekaa mshazali. Yaani kimekaa, unajua mshazali kona hii. Cheo kimekaa mshazali. Mpaka leo vilabu kaambiwa atafute, anakaribia mwaka huu. Kavipata hivyo vilabu. Kwa sababu muongo. Rais yule muongo na ananunua watu ili wakashifu klabu zingine. Alafu yeye anajifanya yeye kiongozi, hawezi kuwa kiongozi wetu sisi. Hasa Simba tukubali katika ile hiyo ndio sisi yao sio nini? Si hatuwezi kwenda kwa kuongozwa na mtu kama yule aeleweki bwana. Kama kaongopea watu wake wa ndani kwenye utawala wake miaka 4 atajenga uwanja. Hata uwanja wa shule ya Mzimuni ana. Leo waziri wakisema viwanja vitoke, kila mtu aende kusimama katika uwanja wake. Simba tutasimama Bunju. Azam atasimama Azam Complex. JKT atasimama Meja Isamuhyo. Sawa eh? Umeelewa?
Nakusikia?
JKT atasimama Isamuhyo. KMC atasimama Mwenge. Wao watasimama wapi? Sijui umenielewa? Yaani wao watasimama wapi?
Kigamboni. Kigamboni.
Wapi?
Kigamboni.
Kwani Kigamboni wana uwanja? Juzi wamefukuzwa kule, si wanadaiwa kule. Si kule hapa naita wapi cheka wapi kule nini kule mbali kule. Mbali kule kama Mkuranga mkoa wa Pwani Africa Town. Kule sio kwa wamekodi na walikuwa wanadaiwa. Kila mtu asimame kwenye wao sasa wataenda kusimama kwenye uwanja wa kukodisha magari ili yalale pale Jangwani. Wanachukua buku mbili mbili pale, gari ikilala buku mbili. Watakumsajili Gilimugisha kwa hela ya kulaza magari. Gilimugisha bilioni 3, tena wameambiwa thamani ndogo. National wamefika B7. B7 wao wameambiwa 3 na wanajamba jamba. Ila tumwambie Hersi aweke mkeka, tutachangia na wao wawe na basi kama letu.
Waweke
Aweke mkeka, tutachangia. Nimeona mwanachama wao yule dereva nani yule? Yule dereva sasa hivi yuko kwenye mabasi muda mrefu yule dereva yule.
kama Young Africa.
Mwanachama kabisa. Yule ana akili mambo. Kaambia wekeni mkeka tuchange. Na katika kuchanga na mimi nitachanga ili na wao wawe na basi. Klabu kubwa kama ile hizi kwa na basi gonga nyoka bwana. Watoto wanashuka katika Eliza, we Chasambi anashuka kwenye Eliza, alafu we Maxi Nzengeli unashuka kwenye gonga nyoka au kwenye Costa. Ah, Simba ijayo Thapelo Maseko, Faisal Salum, Fisto Kalala Mayele. Matajiri wetu wanashindana. Umemwona Jeruti? Jeruti sikaleta basi. Tajiri anashusha Fisto Kalala.
Hapo umemsikia Mediali?
Watu wanashindana
Umemsikia Mediali? Anasema Jeruti kaleta Eliza baada ya kuleta ndege.
Sasa kwani ndege unafikiri bei gani? Ndege hata Diamond anayo. Tutakosa kwa nao Simba.
Jeruti kaleta mpaka ndege.
Tena yule mwaya anapopenda sifa, tajiri akishusha Fisto, akishusha Fei na Thapelo Maseko, Jeruti anakuja kuleta ndege ya watu 30. Sisi wale watasema ndege used hiyo. Ndege used hiyo, walokaa hivyo hivyo wameenda kukalia ulofa. Wewe mtu ana hela sema huyo tajiri lakini mimi sina mpango naye, wewe usiwe na mpango na tajiri, wewe lofa nini? Tajiri anathaminiwa. Dunia yoyote tajiri lazima apepewe. Tajiri
Eliza mnalipa jina gani?
Eliza.
Nyuma mtandikaji maneno yenu.
Lile sigari la Simba, nembo tu za Simba zilizopendeza zitanakshiwa vizuri.
Maneno maneno
Hatuandiki mipasho. Si soa shamba wa mipasho. So kama ile wao wametufunga mara 6 kimipango, anataka kuandika mabango. Basi linaenda kuwekwa stika za Betway, zinawekwa stika watakazokubaliana, wachezaji wakishuka washuke kwenye basi lenye samani lenye mastika kama vile Madrid. Wachezaji wetu wanashuka kwenye basi kama Madrid. Yaani ile basi hata ukitaka kulala. Hapo kwa uzuri wa Simba sasa hivi ni watoe watu labda pressure. Timu yetu mwisho kutembelea basi kilomita 350 labda Dar Tanga. 360, 350 yani Dar Tanga. Kuanzia kwenda Dodoma si wapi hawapandi basi. Aeroplane au SGR. Baada ya kule wanaenda kuchukua chuma kingine. Mwisho kutembea kilomita 350. Kama wao wanatembea kilomita 800, si hatutembee kilomita 800 timu yetu na basi. Kwa hiyo ile iliza kazi yake.
Dar es Salaam mjini, Morogoro, Tanga, labda yani mikoa ya karibu karibu. Na lile basi ndio mikoa itakayoenda. Safari za mbali Simba anachukua aeroplane. Na tunafanya mpango, Jairut kasema atakuleta aeroplane ya timu. Sisi hao, sisi umemaliza? Mbona maneno hayajaisha? Namalizia. Wana Simba. Katika maadui wa klabu ya Simba ambao hawahitaki maendeleo ya klabu ya Simba, tieni na Kabacholi pale ndani. Adui namba moja wa Simba ambaye anapinga maendeleo ya klabu ya Simba, na Kabacholi weka pale ndani. Kabacholi mfupi, sio muhindi, Kabacholi mfupi wa Simba weka pale. Huyo naye adui vile vile, na yeye tia katika kundi la Michome, kundi la nani, na yeye Kabacholi weka mule. Alafu kadi yake tawi lolote lilomdhamini linyooshe kidole juu, yule kadi yake ya nyuma mlango.